Karibu tena kwenye taarifa zetu. Aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i amepata dhamana ya kuachiliwa endapo atakamatwa kutoka kwa mahakama kuu.
Wakili wake Danstan Omari amesema Matiang'i amepata dhamana binafsi ya shilingi 200,000 huku mahakama ikisimamisha kukamatwa au kushtakiwa kwake.
Jana usiku alidai kuwa nyumba yake ilizingirwa na maafisa wa usalama walionuia kumkamata kwa sababu zisizojulikana.
Agizo la mahakama ambalo aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i alipinga wakati akihudumu kama waziri wa usalama limegeuka kuwa la msaada kwake.
Court orders, ex parte from the court. He walks in, he gets an order, comes out. He walks in, he gets an order, comes out. In fact, he could even walk in today and say he wants an order so that all cabinet secretaries commit suicide. He will get the order. He walks in, gets an order, comes out. What does that say about our judicial system?
Kulingana na wakili wake Danstan Omari, Matiang'i alipata dhamana binafsi ya shilingi 200,000 na mahakama kuagiza kutokamatwa wala kushtakiwa kwake.
If foreigners from Ethiopia or foreigners from any other country invaded the CS's place, it is the responsibility of the police to rush to the scene of crime. As we are talking right now, no government officer has gone to confirm what is happening.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kwa upande wake alisema kioja cha usiku nyumbani kwa Matiang'i kilikuwa mpango mzima wa kuiharibia sifa serikali.
I'm not aware of any plans to raid anybody's house. Neither do I raid anybody's house other than my own. I do not know what to say of Matiang'i going to court. It is within his rights to go to court, and the courts will hear him. But also, as I said, this is a clear case of the guilty being afraid.
Aidha, viongozi hao wamesema Matiang'i anajaribu kujitakasa kutokana na maovu anayodaiwa kutekeleza wakati akihudumu kama waziri.
The height of desperation when they realize that even what they were building is imploding from within. When they realize that members of parliament, elected leaders, and other people who would have otherwise associated with them no longer want to be associated with causing chaos in this country.
Ruth Wamboi, Darubini.